Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa muda huu nakwenda kuongea na nchi ya Kongo na Wakongo kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka kwa ajili ya haya aliyonielekeza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, ni wakati umefika sasa yale ulinielekeza ambapo nakwenda kuyafikisha kwa watoto wako, kama kipindi kile ulikuwa ukimtuma Musa kwa Farao. Zamani aliweza kwenda kwa mguu, lakini sasa hivi kuna teknolojia pia, na kwa njia hii pia Mungu unaijua, ili injili yako iende haraka zaidi, maana mwanao anarudi. Inavunja kila mipango ya ibilisi ambayo ilikuwa haitaki jambo hili lijulikane, na kwa ajili ya Kongo kwenda kupokea ukombozi kwa wananchi wake na nchi yake, kwa sababu Mungu, nchi hii ni wewe umeiumba na wewe uliwapangia watu waishi pale ambapo zamani iliitwa Zaire, ikaingia kwenye machafuko ikaitwa Kongo, na bado machafuko yakiwa yanaendelea. Na Baba, umesikia kilio cha watoto wako wakilia juu ya nchi waliotoka, kana kwamba vile Mungu alikuwa hawasikii au waoni. Napenda kuwajulisha kwamba Mungu anasikia, Mungu anaona mateso yenu. Lakini sasa ni wakati umefika wa kumtuma nabii wake Hebroni, kwa sababu ameniita kama nabii wa mataifa, si kwa ajili ya Tanzania tu, kwa nchi zake apendavyo yeye, kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kwanza nitaanza kwa kusema na rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye kwanza ni muhusika mkuu na yeye ni kiongozi na Mungu anamjua, lakini kwamba yeye achukue hatua ya haya anayosema, maana wananchi wa Kongo wanalia, wanateseka, na mambo yanapokuwa mabaya lawama zote lazima zinaenda kwa kiongozi. Lakini kiongozi, wewe umejaribu njia nyingi, lakini haiwezekana na haitawezekana, maana jibu hili anaweza kufungua nchi hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umefika sasa, lakini haitakuwa kwa mazuri. Kuna mambo mabaya ambayo yatatokea kwa sababu baadhi ya viongozi wamekuwa kichwa ngumu hapo katika nchi ya Kongo, na wamempa shetani maisha yao, na nchi ya Kongo ikafanyika kwamba shetani anaitawala afanyavyo, ikiwamo roho ya mauaji ya wananchi, wanateseka kila siku kufa. Mungu akuwaumba wananchi wa Kongo ili wafe, amewaumba ili waishi, ana mpango mzuri juu yao. Lakini amtume nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umefika sasa, nami nakuelekeza rais, maana kwa katika ufalme wa Mungu hakuna mkuu zaidi ya Mungu. Iwe ni mfalme, lazima kunyenyekea na kusikiliza, maana umebaki wewe sasa. Wako waliopita mambo yalikuwa mabaya, wako waliopita walipeleka nchi kwa shetani na wakaingia maagano na shetani na kuingia mikataba ya kufilisi nchi hii ambao Mungu ameweka utajiri huo kwa ajili ya wananchi wa Kongo. Lakini wananchi wanaishi maisha ya shida, wanazunguka duniani kama hawana nchi yao la Mungu aliwapa, na Mungu jambo hili halifurahii kabisa. Ameniambia nikuelekeze wewe cha kufanya. Mengine nitayazungumza hapa, lakini mengine sitayasema hapa, maana ni ya kukueleza wewe. Au utamtuma balozi kwa nabii Hebroni, au uje mwenyewe, maana ndivyo naelezwa, umtume balozi au uje mwenyewe. Liko jibu la nchi yako hiyo kupona. Ukikaza shingo utakutana na Mungu peke yake. Yeye ana uchungu na watu wake, anakupenda pia wewe, anawapenda watu wote. Lakini jibu liko wapi? Jibu liko kwake. Kaniambia asubuhi ya leo, Hebron, nenda haraka, peleka ujumbe wangu, nami nawaelekeza, naomba muupokee, msiudharau. Unajua watu siku hizi wanadharau nabii kwa sababu wameona kama hakuna nabii tena. Nabii yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wako wa shetani, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya hii nchi imeangamia. Wananchi wanaishi, lakini maisha sio ambayo Mwenyezi Mungu aliyapanga.
Wengi wanakufa na bado shetani ana mpango wengine kufa. Yamkini hata nyie viongozi ambao mnakaza shingo, naye waambia mpo katika listi ya kuuawa. Mpo katika listi ya kuuawa. Anayekuua umjui. Haijalishi unalindwa na mabodyguard kiasi gani, iwe waziri iwe nani. Iko siku huyo huyo nayozungumza maneno haya, bodyguard atageuka atakupiga risasi, huyo huyo anayekulinda. Ni vizuri mrejee kwa Mungu. Hiki ni kipindi cha neema, yeye anaona mbele. Wengi mmetegemea akili zenu kwa uchawi, mmetegemea kwa wanajimu, haijajibu lolote. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi umekuwa ukitawala katika nchi hii, katika Afrika. Kongo inaongoza kwa uchawi katika Afrika, inaongoza mambo mengi ya kumwabudu shetani, na wanaomwabudu shetani ni watu wakubwa na wamekuwa ni matajiri, lakini utajiri huo sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umtume balozi, nitakuelekeza cha kufanya ambacho sio mimi jibu langu, jibu ni Mungu, maana anapenda Kongo. Lakini ukikaza shingo, iko siku moja utakumbuka maneno ya Prophet Hebron kutoka Tanzania amesema nini. Bwana Yesu asifiwe. Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Ninarudia, watu wamrejee Mungu. Kongo mrejeeni Mungu. Ushetani umekuwa ukiendelea Kongo mpaka ni aibu. Wanadamu wamebadilika, watu wanaishi porini. Kuna nchi sasa hivi wanapitisha majeshi porini, wanaiba uchumi, wanaiba vitu vya nchi ya Kongo, na nchi nyingine mpaka zinakuwa tajiri na kupanda uchumi, hata zinanunua mandege, zinajenga maviwanda kwa sababu ya vitu vilivyowekwa Kongo ambavyo vinatakiwa viwe vya kwenu nyie wa Kongo. Sasa fungukeni akili, rejeeni jibu ninalowapa. Hamtapata popote msaada. Ni wakati wa Mungu, jibu ndio lilipo. Msijione ni maskini, msijione hamfai, mnafaa. Kuna shida iliyofanyika na viongozi waliopita, na shetani ameweka maagano makubwa sana. Nchi ya Kongo ni tajiri, na hata kuna utajiri mwingine Mungu alikuwa akiniambia asubuhi ya leo ameuficha, kwa sababu ungejulikana ungezidi kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize wa Kongo, kwa nini mnalala porini? Kwa nini mnauana? Kwa nini mnauana? Hata ijulikane ni nini? Jibu la jambo hilo, rais huyu Felix atume mtu, nitamwelekeza cha kufanya. Akisikia Kongo itapona, akikataa maangamizi, na akikataa Mungu atafanya yeye ajuavyo. Huu si wakati wa kuchezea tena Kongo, si wakati tena wa Kongo kufa. Mungu ana mpango na nyie, Mungu anawapenda. Angalia wengine mmelala porini, angalia wengine ni wanajeshi, mnateseka, mnateseka, mmefanywa kama kafara, haifai. Mwenyezi Mungu anawapenda na wahitaji, ana mpango. Kongo kuna watu wengi sana wanatakiwa waende biguni, wengi wanakufa, wengi wanaangamia kwenda kwa shetani, haifai. Mungu ameona kilio chenu, Mungu jicho lake linaona, anayajua yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na rekodi ya mbinguni ndivyo ilivyo, haibadiliki, wala hakuna chochote kitakachozuia maneno ninayosema haya. Mimi siogopi. Mungu akiniambia sema na sema. Unayeshindana na Mungu shindana na yeye. Mungu anahitaji Kongo, Mungu anahitaji Zaire, anahitaji utajiri wake, anahitaji vitu vyake vyote alivyoweka. Wako viongozi mmeiba mali za Kongo, mmeweka katika nchi mbalimbali, zinakwenda kurudishwa kwa Wakongo. Itakuwaje? Hamtajua. Nawaambia muache, muache na mbadilike. Wengine mtafungwa na hizo mali zitawatokea kooni. Wako viongozi ambao kazi yao ni kutoa wenzao kafara ili wapate waziri, ubunge, uraisi. Mwisho umefika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu amekaa kimya muda mrefu. Meona Mungu kwamba yeye hawezi, wachawi ndio wanaweza. Wako ambao naabudu shetani. Kuna makanisa, lakini makanisa mengi ya wachawi, maprofeti wengi ni wachawi, wachungaji ni wengi ni wachawi, wachache sana wenye Mungu. Watakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amani inapoondoka katika nchi, ujue Mungu hayupo. Inawezekana kuna amani kidogo, ina maana Mungu ana sehemu kidogo sana. Lakini amani inapotawala kabisa, ujue Mungu amejaa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Wengi ni wakimbizi.
Ukombozi wenu umefika kupitia Nabii Hebron kama alivyoniambia Mungu. Mtarudi manyumbani kwenu, mtajenga, mtatawala, mtaanza kuishi kwa amani endapo Rais Felix atatii haya, na asipotii Mungu atafanya jambo. Mungu atafanyaje? Najua mnasema jambo. Mimi sijui, mimi ni chombo chake tu kuletea taarifa yake. Haleluya. Ameniumba ikifika wakati wake anitumie apendavyo, na wakati wake ni sasa. Mwingine anasema mambo haya yanatisha. Hakuna kutishwa kwa Mungu wewe. Mungu hana mipaka. Mungu hana cha diplomasia. Yeye akiamua ni peupe peupe, anasema. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu anaweza muongoza Mungu. Hamna mtu anaweza kumdrive Mungu anavyotaka. Hapana. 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 Niwaulize nyi wa Kongo, mnaishi nchi mbalimbali, kwenu kuko wapi? Si Mungu amewatoa, ni shetani. Na wako ambao viongozi ndio wanasababisha mzizi huu wa madaraka. Watu wanauana kwa ajili ya kutafuta vyeo, rushwa, wizi. Ukiangalia jinsi alivyokuwa ananielekeza, viongozi wana mali nyingi sana nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo mali haziendani na kazi zao. Wako wengine hata wana makontena ya almasi nje, mnaficha mabenki. Ni aibu viongozi mnathaminika, lakini wengi ni waizi. Kwa wizi haifai. Hiyo dhambi sijui utamjibuje Bwana, maana iko siku moja utakufa. Rejeni mkatubu sasa mliochezea Kongo, mumrejee Bwana Yesu, maana yeye ni wa rehema. Iko saa anakuwa mkali, iko saa anakuwa mpole. Yeye ni baba. Mtoto akikosa akitubu anamsamehe. Ninachowasihi, mtubu, mtubu. Hamjui kitakachofanyika. Akili zenu hazitawasaidia. Ninaongea na uongozi, mimi sina mipaka. Wizi acheni, acheni wizi. Mungu mali alizoweka hapo ni za kwa ajili ya taifa hilo, taifa linyanyuke. Angalia ziko nchi zinaiba hizo thamani za vitu hapo, ndio zinawekea mpaka bajeti za nchi zake. Nyie wa Kongo hamna nguo, wengine hamna mavazi, shule kuna hamna madawa. Imekuwa ni uwanja wa kupigana, ni uwanja wa bunduki, uwanja wa mabomu, uwanja wa kumwaga damu. Yuko wapi huyu Mungu? Mungu amesikia na Mungu hataki. Sasa hii ni oda, na msambaze kila mahali katika jina la Yesu, kwa sababu anakupenda. Hata wewe unayesikiliza ujui kwamba roho hii inakufuatia hata wewe kuue. Mmeomba lakini maombi mengine hayaendi. Watu wanamchezea Mungu, watu haifai. Unajua, mnaweza mkawa mnaomba Mungu, lakini mnaomba Mungu asiyejibu, Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Lubumbashi, Goma, Uvira, Siro, shida, Kinshasa, kila mahali. Kwa nini? Mungu amewabariki. Sasa embu fungukeni akili zenu. Majibu mlikuwa mkiangalia, Mungu anakwenda kuwapa majibu. Ukiangalia kwenye uchaguzi, mnaibiana kura, haki hakuna, bunduki tu ndio imekuwa sauti yenu, bunduki tu ndio imekuwa nguvu. Haiwezekani. Sasa mtamuona huyu Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyechezewa katika jina la Yesu. Nikiamuru malaika wa shetani waanze kufunga virago Kongo, mafrimasoni wote waporomoke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ule ufalme, kuna mungu aina ya mchawi anaitwa Mungu mchawi, yuko pale Kongo. Na ndio Wakongo wengi, asilimia kubwa tumaini lao liko kwa uchawi. Maeneo ya Uvira kuna wawili wadogo na upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majeshi mengine yamegawanyika mara tatu, ni ya nchi moja, yapo huko kwenu, yanachukua vitu, kazi yake tu kuhamisha. Jamani, kuweni na uzalendo, hata nyie viongozi. Jibu mje mtalipata, jibu mje mtalipata. Mkikaza shingo, shauri yenu. Mimi nimefikisha ujumbe, lakini nawaombea Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, mfike kwa wakati wake. Nabii anaweza ita rais huyu? Sio mimi. Anaweza ita balozi? Si mimi. Hata kusi na kusi kikataa inanyanyuka. Mashetani yanasaliti.
amri. Viumbe vyote vinasaliti amri juu yake. Yesu anarudi. Tubuni. Upendo uko wapi? Chuki, acheni ukabila. Ukabila, mbinguni hakuna ukabila. Makabila yalikuja kwa ajili ya kuweka lugha mbalimbali kwa sababu yalikuwa yanashindana na Mungu. Upendo hakuna, chuki. Tu akiendelea kidogo tu mnalogana, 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 mnalogana. Hata mkienda kwenye nchi za watu huko mnafanikiwa. Mwenza ni kulogana tu, na akili zenu badala kumwangalia Yesu, wengine akili zao ni kurudi Afrika kuwatafuta Mungu mchawi awasaidie. Haifai. Bwana Yesu asifiwe. Haifai. Ninawatia moyo. Wengi mmekata tamaa kama Mungu hayupo, mmeachilia ndugu zenu wamekufa. Pia Mungu anahuzunika. Wengine wajane, yatima, Mungu anahuzunika, lakini yeye ni baba yenu wote. Ninawatia moyo na penda kuwatia moyo sana, kwa sababu Mungu pia na yeye jambo hili alifurahii, lakini nimekufikishia kwako, najua utaenda kupata moyo na kuanza safari mpya na kubadilika na akili zenu na ufahamu katika jina la Yesu. Isiwe ni roho za kugombana, roho za kuuana. Na muda sio mrefu wanajeshi wataondoka maporini, wataanza kuwa maraia wazuri. Na au majeshi hata kuwa porini ni roho inawatesa au na viongozi kuwatumikisha wengine, lakini kwa maslahi ya watu wengine wanaojulikana na wasiojijua. Mungu yuko mbinguni. Mbinguni ni mbali sana, lakini taarifa yake na jicho lake linaona. Hata muda huu unapozungumza anaona kila kitu, anasikiliza. Anayebisha, anayekataa shauri yake. Anayebisha, anayekataa shauri yake. Machozi watu wanalia dunia nzima. Ndugu zangu wamekufa, nimeondoka nyumbani na begi, nimeondoka nyumbani, nimelala machakani. Hapana, hayo si maisha ya kuwa nyie wa Kongo. Mungu ana maisha mazuri juu yenu. Aliwaumba na kuwapangia. Adui ameingia pale katikati kwenda kuwanyanyasa maisha yenu, lakini usalama wenu na uponyaji wenu ni kwa Bwana Yesu, kama vile wana wa Israeli walivyokwenda kwa Farao wakatekwa wakatumikishwa. Na sasa Kongo katika ulimwengu wa roho inatumikishwa na shetani, inatumikishwa na wachawi, inatumikishwa na watu wenye pesa, kuona kwamba pesa zao ndio zinaongea, pesa zao ndio kila kitu. Ninawaambia mumrejee Mwenyezi Mungu, iwe wanamuziki, wanafunzi, wanajeshi, sasa rejeeni. Ninawaomba mkaokoke, mseme Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, na mkataa shetani na mambo yake yote kuanzia sasa. Bwana Yesu, nibadilishe nisiwe mtu wa kupigana, kupenda vita, ukabila, uchawi, nikurejee wewe Mungu, maana wewe ndio uliniumba. Nimekutana na vitu ambavyo si vyako hapa duniani, vikaniteka, vikaniharibu, hata niko kama sasa nilivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo utakuwa umeokoka zaidi. Muendelee kuombeana na ujumbe huu muusambaze kila eneo, maana si wangu mimi kama Hebron. Mimi ni mwanadamu tu, ni chombo, wala sijui nini cha kuzungumza, lakini ndicho alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni bunge, iwe ni mawaziri, chuki ziondoke. Mungu hataki, anataka kuinua Kongo. Kongo ni ya kwake, Kongo si ya kwako, hata uliyezaliwa hapo, hata rais wewe si ya kwako, ina mwenyewe aliyeitengeneza ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweka viumbe wakae pale. Sasa kuna vurugu zimeingizwa ambazo alioingiza ni muda mrefu, na hii mizizi haitakaa itoke, anaweza kuitoa ni Bwana Yesu peke yake. Na sasa ni wakati umefika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mengine sijaruhusiwa kuyasema hapa, ni mpaka wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia hili ni la hapa, hili ni la hapa, hili utamweleza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Najua na shetani anataka kujua ni nini kitakachosemwa, hata ukitaka kujua hutaweza. Kongo unakwenda kuiachia, majini yako unakwenda kuachia, mlioishika Kongo kuibia mali mnakwenda kuiachia, na hamtafanikiwa katika jina la Yesu. Ninawaombea amani, ninawaombea utulivu, ninawaombea majeraha. Kuna wengine wana majeraha, mioyo yao imeharibika, vilio tu. Ninawaombea vitoke katika mioyo yenu katika jina la Yesu. Mungu awafariji, Bwana Yesu awafariji na jeshi lake kutoka mbinguni, nikiomba lishuke katika sehemu mbalimbali kuondoa viti vya ibilisi vyote na kuvivunja nguvu, Katika jina la Yesu, nikiwatenga na mauti, hata na rais na yeye nikimwombea ulinzi, kumtenga na vitu vinavyotaka kumwangamiza, japo yeye ajui, Mungu anajua. Ndio maana ninasema Mungu anawapenda na Mungu anawapenda, haijalishi ni wabaya ni waovu, lakini mnapotubu na kuomba rehema, yeye anawarehemu, yeye anawahifadhi, akaende kufanya taifa jipya, Kongo mpya, endapo viongozi wanatii. Lakini wasipotii, Mungu atafanya mwenyewe kama alivyonieleza. Mimi sijui, lakini mpango mbaya upo wa kuuana. Nyie viongozi, kuna mpango mbaya wa nyie kumalizana nyie wenyewe, hamjui, wengine mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Na msipofanya mapema yatatokea mabaya sana, lakini tiini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatunze, na wapenda sana, na Mungu anawapenda sana. Ndio maana hili ameamua kulitoa peupe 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 peupe. Muombe rehema, funge na kuomba nchi nzima. Nini kimeingia? Toba na rehema, si kulaumiana, yameshatokea. Tubu, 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 nchi ikaponywe, nchi ikainuliwe. Tutaonana muda mwingine. Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu akipenda, siku moja tutakutana huko, kama hau Tanzania au popote, lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Msife tena, watu wasife. Ona mavolkano yanatoka, ni maafa tu kila mahali, nchi mashtaka, mashtaka, shetani anaachilia tu mapigo, mapigo. Hiki ni kipindi cha nyakati za mwisho, rejeeni. Lakini nawasihi asilimia kubwa, muache ulozi, uchawi, uchawi, uchawi umewaangamiza. Ufrimasoni muache, na wengi mtaangamia kuanzia sasa, kwa sababu mmeukumbatia. Mna pesa, mnaona ndio pesa za mashetani, pesa za kuua. Hii damu inayomwagika, ngoja niwaambie wa Kongo, inavyomwagika ni sadaka za viongozi ili wadumu, wengine wapate vyeo, watu wapigane. Lakini sasa hamjui, mimi nawafichulia hii siri katika jina la Yesu. Ninaua, ninaiangamiza hii roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyie hamjui, mje mpate majibu kwa wakati wake na muda wake. Baba, nakushukuru, naiombea na dunia, endelea kuomba rehema, kiomba uiponye, ondolea COVID, ondolea corona. Nikiombea na wafalme Mungu, wengi sana wamekuwa na viburi wa kujiona wao ni Mungu, hata wasikii, hata wakuelewi, hata wataki kusikia. Lakini Mungu, wewe ni Mungu. Ninaomba, ninakusihi uonekane. Umekaa kimya muda mrefu Baba, ninakushukuru. Asante, utukufu na kurushia wewe kwenye kiti chako cha enzi. Amen. Mbarikiwe sana.